Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Uchumba ni kivuli cha ndoa. Chochote kinachotokea kwenye uchumba kitatokea kwenye ndoa kwa kiwango kikubwa. Mchumba wako akiwa msanii Mission Town, haeleweki eleweki, akiingia kwenye ndoa, I say atakuwa tapeli wa kutupa. Hatabadilika kuwa afadhali, atakuwa mbaya kuliko kabla, kwa sababu ya hii kanuni. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Chochote kinachotokea kwenye uchumba kitatokea kwenye ndoa kwa kiwango kikubwa. Jana redioni mtu mmoja aliniambia akasema, mimi mchumba wangu mara kwa mara tukikorofishana na hasira ananipiga vibao mpaka nakimbia. Nikaambia huyo mchumba anakupiga vibao mpaka unakimbia, akija kukuoa huyo hata kupiga kibao ni kisu, utakuwa unapigwa na kisu. Juzi nilikuwa nafanya counseling na mama mmoja wana matatizo katika ndoa yao. Akaniambia kwa jinsi ambavyo mume wake amemjeruhi, ameenda mtaani kijiweni kwa wahuni, wezi, wavuta unga, vibaka. Anasema anataka wamtrain, wamfundishe kuwa jambazi. Anataka kuwa jambazi, yani anataka kuwa jambazi wa kutumia silaha zote, iwe ni kisu, iwe ni bunduki. Yani anataka, kwa sababu moja ya mission yake ni kuua kabla yeye hajaja kufa. Lakini hataki tu kuua hivi hivi, anataka auwe kama expert, jambazi ambaye ni expert. Kwa hiyo akaenda mtaani, wanamtrain, anasema hivi sasa hivi wananitrain niweze kuwa jambazi maarufu. Lakini akasema ujambazi wangu sitaki kuua watu, raia wema, sijui kwenda kuwaibia nini. Akasema mimi ujambazi huu nausomea kwa ajili ya mtu mmoja tu, mme wangu. Nataka kuwa jambazi kwa ajili ya mme wangu, kwa sababu nitakachomfanyia, yani nataka kiache historia. Na nikamwambia uone hatari utakufa. Akasema mimi sitaki kufia Segerea, sitaki kufungwa, sijui kifungo cha maisha, sitaki kufanya nini. Anasema mimi kabla sijafika Segerea, mimi pia nitakuwa nimekufa. That is my mission. Kwa hiyo niliposikiliza hiyo ikanirudisha nyuma. Nikasema huyu mtu, mume huyu, inawezekana hizi dalili aliziona toka kule kwenye uchumba, zilikuwa za kawaida tu, za vitisho, za nini za nini, lakini they were minor, akapuuzia. Zikija kwenye ndoa haziwi minor, zinakuwa major, zinakuwa zimekomaa. Ndio maana tunasema uchumba ni kivuli cha ndoa. Usichezee hapo. Mithali 22 mstari wa 8 tulisoma siku ile tukasema, yeye apandaye uovu atavuna msiba. Ukipanda uovu hautavuna uovu. Kawaida mazao hayawi sawasawa na mbegu. Hakuna mkulima anayepanda mbegu hiyo hiyo na akavuna mbegu hiyo hiyo. Unapanda tupunje tuwili tu twa mahindi unavuna gunia zima. Ukipanda uovu utavuna msiba. Na nilikuwa nimeanza kwa sehemu, nilimaliza vijana nikaingia wanandoa sasa. Na kwa wanandoa tulikuwa tunazungumzia baadhi ya vyanzo vya matatizo yanazozikabili ndoa nyingi leo. Ndoa nyingi ziko kwenye matatizo, lakini viko vyanzo vya matatizo. Nilianza na chanzo cha kwanza nikasema ndoa mbaya au ndoa nzuri ni matokeo ya aina ya malezi waliolelewa watoto na wazazi wao. Ndoa nzuri au ndoa mbaya ni matokeo ya aina ya malezi watoto waliopewa na wazazi wao. Watoto wakilelewa vibaya, tayari unamwandaa mwanandoa mbaya. Watoto wakilelewa vizuri, tayari unamwandaa mwanandoa mzuri. Na kwa nini vijana na hata wanandoa ambao wanaanza maisha ya ndoa hivi karibuni, maisha ya ndoa yanakuwa mazuri, maisha ya ndoa yanakuwa ya furaha, maisha ya ndoa yanakuwa nini, kunakuwa na amani. Hawaanzagi na vurugu. Hamna ndoa inaanzaga na vurugu. Ndoa zote zinaanziaga honeymoon. Kujitenga, kulishana, kusaidiana, kupeana pongezi, kuitana majina mazuri, My dear, my honey, my baby, my juicy, my nini. Hakuna mtu anayemwita mpenzi wake mwogo mchungu. Majina yote ni mazuri mazuri, yanaanzaga vizuri. Lakini wapi mahali ambako huwa panateguka mpaka yule uliyekuwa unamuita my baby, my dear, unaenda kujifunza ujambazi uje kumbamiza? Nataka nikuonyeshe wanandoa kabla hawajaingia kwenye ndoa, wakati wa uchumba, wakati ndo wameanza tu ndoa, wengine ndoa mwanzoni mwanzoni, maisha ya ndoa huwa yanakuwaje? Angalia wanandoa hawa nakuletea. Naona ni kusaidiana, ni kulishana, kisha kama kula vizuri bwana, umemaliza, ngoja na mimi nikusogezee, ni kumnunulia zawadi, ni kuongea vizuri. Hapa hakuna ngumi, hakuna malumbano, ndoa iko kwenye amani, kila kitu ni raha, kila kitu ni kizuri, ni upendo. Huwezi kuona madhaifu yake, hujui mume wako anapumuaga saa ngapi, anapumuaga saa ngapi, you don't know. Kipindi kizuri hiki cha ndoa. Wengi wako hapo, wanafurahia hapo. Lakini nini huwa kinagutuka baada ya hapo? Kwa sababu wanandoa ni hawa hawa, lakini baadaye huwezi kuamini kama ndo hawa wanaolishana na kupendana. Sasa ngoja nikuonyeshe miaka michache baadaye, baada ya hawa wanandoa. Hata ile sahani ya maziwa iko wapi tena? Hakuna sahani ya maziwa, hakuna salamu, hakuna nini. Yaani hapa ni kuonyeshana action. Mimi namuonyesha naye atanionyesha. Mimi nambamiza na yeye anabamiza. Yaani mimi siwezi kubali, hakuna anayeshuka hapa. Hakuna ambaye yuko tayari kuachia kulinda amani ya ndoa, ngoja nishuke kwanza. Wote ni wababe. Akibamiza anabamiza. Ukimwaga mboga na mwaga ugali. Ukimwaga chai na mwaga vitafunio. Hakuna anayekubali kushuka. Ndio ndoa hiyo. Lakini hiyo sio ambayo Mungu alikusudia. Mungu alikusudia ndoa hiyo ya amani, ya furaha na kadhalika. Kwa hiyo tulijifunza tukasema ndoa nyingi huwa haziharibikii kwenye ndoa, huwa zinaharibikia utotoni. Na ndio maana nataka niwafundishe ninyi na wote wanaonitazama kule kwenye TV, kwenye YouTube, kwenye mitandao kote huko, mjue hii kanuni. Hii kanuni ndio imesahaulika, haijulikani, na ndio inamong'onyoa ndoa. Kwa sababu watu wanakuja kujiandaa kwenye ndoa leo, lakini mwanandoa hatakiwi kujiandaa leo. Mwanandoa anatakiwa ajiandae, aandaliwe toka akiwa katoto. Mzazi awe na hiyo idea kichwani kwamba hapa natengeneza mke wa mtu, hapa natengeneza mume wa mtu. Kwa hiyo mimi nikimuona mtoto leo na uwezo kabisa wa kujua huyu kesho akija kuolewa atakuwa mke wa aina gani, atakuwa mume wa aina gani, bila kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Hiyo haihitaji Roho Mtakatifu, kanuni tu. Sasa nataka nikuonyeshe mwanandoa mwingine ambaye leo hii hatumuoni kama mwanandoa, lakini mimi jicho langu limepiga mbele miaka 25 kutoka sasa atakuwa ni mwanandoa wa aina gani. Miaka 30 kutoka sasa ambapo wazazi hawaoni, lakini mimi tayari nimeshaona atakuwa ni mke au ni mwanandoa wa aina gani. Sikiliza.
Ariel, can you come here, please? Miss T is on the way. Do you need to take a breather? Is everything okay? You need to talk about anything? You want to talk about something? Come on. But that's not how you talk.
Huyo ni Mrs. Somebody. Huyo ni mke wa mtu. Kuna siku atavalishwa shela na pete na kuunganishwa madhabahuni kama mke wa mtu. Lakini akienda huko kwenye ndoa, haya unayoyaona yatakuwa ni makubwa kuliko haya unayoyaona.
Kwa sababu ndoa huwa haiharibikii kwenye ndoa. Ndoa huwa inaharibikia chini kwenye malezi. The way you treat your children, the way you raise your children, that is how they will become in their future. Katika maisha yao ya ndoa wataishi kile walichokiona na kile walicholelewa wakati wa utoto. Jambo la pili, hiyo kwa wiki iliyopita. Jambo la pili nilisema nitazungumza leo kuhusu matatizo ya kifedha. Matatizo ya fedha yamechangia kwa sehemu kubwa sana kumong'onyoa na kuharibu mfumo wa ndoa za watu leo. Watu wengi leo, moja ya vyanzo vilivyochangia ndoa kuharibika ni fedha. Pesa. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Timotheo wa kwanza 6:10, maandiko yanasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kujichoma kwa maumivu mengi. Fedha inayo uwezo wa kuchoma maisha ya mtu. Wakati mwingi tunafikiri fedha ni nzuri, fedha inafaa, kila mtu anatafuta hela, ndio. Lakini fedha hiyo hiyo inayo makali ya kisu. Fedha ni kama kisu. Kisu kinatumika kukatia nyanya, kukatia nyama, kuturahisishia rahisishia. Unaokata kitu fulani, lete kisu, unakata kwa haraka, kazi inakuwa imeisha. Kila nyumba ina kisu. Hamna nyumba hapa ambayo haina kisu. Na kinafanya kazi nzuri, katia mikate, katia nini, katia hiki. Lakini kisu hicho hicho kinao uwezo wa kutoa uhai wa mtu. Kisu hicho hicho kikitumika tu vibaya, akirahisishi tena maisha, kinayaondoa maisha yenyewe. Kisu. Ndivyo ndoa ilivyo katika pesa. Pesa inayo uwezo wa kuifanya ndoa ikawa njema, yenye furaha na amani, kama wanandoa watajua misingi na jinsi ya kuitumia fedha hiyo vizuri kujenga badala ya kubomoa. Lakini fedha hiyo hiyo inayo uwezo wa kubomoa ndoa. Wako wanaume, yani kuna wakati unasema ni heri asingekuja kuwa na hela, akabaki kuwa mume mwema. Kwa sababu moja ya tatizo kubwa la wanaume, tatizo lao kubwa la kwanza ni wakati akipata pesa. Mwanaume kabla hajapata pesa, mwanaume ni mpole. Mwanaume mpaka anatoroka kazini, anawahi nyumbani. Kazini saa 10, yeye saa 9. Bosi, kwani kuna kazi yote jamani? Niwahi watoto. Nikacheze na watoto. Akifika nyumbani saa 10 yuko pale. Nani Stella, hebu njoo huku jamani. Mbona mnacheza huku, njoo tucheze huku. Baba yenu nimerudi mapema, nicheze na wanangu. Mbona mnakaa mbali? Hebu njooni huku. Mama Stella, walete watoto huku bwana tucheze. Jioni Stella, Jofre, njooni huku, baba anawaita. Baba, watoto wanaenda wanacheza na baba. Baba kabisa ambaye kule kazini ni mheshimiwa. Lakini akirudi nyumbani anasema bwana, familia ndio namba moja bwana. Familia ndio kila kitu. Watoto hawa ni baraka, lazima tucheze nao. Stella, hebu njoo. Namuona baba kabisa na tambi kama la kwangu, shika na watoto. Ukuti, ukuti, wameme, wameme. Ingia, ingia. Baba anacheza mpaka kombolela. Pande la baba wanajificha nyuma ya makochi kule, watoto wanaanza kumtafuta, wanamtafuta, nimekudaka. Hana hela huyo. Hiyo ukuti ukuti yote hiyo, hana hela. Ataenda wapi? Ataenda wapi? Kama ana gari, mafuta hana. Kama hana gari, hela ya daladala hana. Ataenda wapi zaidi ya nyumbani? Ndio anajikuta tu sasa inabidi acheze kombolela, acheze ukuti ukuti, siku iende. Mnyenyekevu. Anamuita mke wake mapema tu, mama nani, Mama Stella, jamani. Njoo basi kaa hapa, huo mchele njoo chambulia hapa. Lete na sinia lingine nikusaidie tuchambue wote. Baba anachambua mchele, mama anachambua mchicha. Mfukoni hamna hela.
Akipata hela huyo. Huyo ni wa saa 8 usiku, saa 6 usiku, ndio huyo anagonga. Na akigonga anaingia anaoga, hataki hata kula, maana kashakula huko. Anaingia kulala tu. Na asubuhi ametoka, hana hata haja na breakfast yako, maana yake anaenda kunywa kule. Hela iko mfukoni hapo. Kuna watu wanatumia nao. Kapata hela. Utakomesha kabisa kila aina ya mateso kwa watu hawa. Nami Baba natumia mamlaka kamili ulionipa kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ananionyesha mtu mmoja ana shida ya koo na ameenda hospitali, wamwambia anatakiwa afanyiwe upasuaji, afanyiwe operation ya koo. Bwana amemwona mtu huyo. Yuko wapi? Koo. Koo la nani lina shida? Yuko wapi yule mwenye koo? Ana shida ya koo. Umeenda hospitali wamesema hilo koo linatakiwa lifanyiwe operation, linatakiwa lifanyiwe upasuaji. Yuko wapi? Bwana anataka kubadilisha hiyo operation. Bwana anataka akutoe kwenye hiyo operation. Nani mwenye shida ya koo? Eh? Umefanyaje? Wamesemaje hospitali? Hospitali wamesemaje?
Nifanyiwe operation. Uvimbe uko huko.
Haya. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
nakataa operation.
Nakataa operation.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, fanya operation mwenyewe.
fanya operation mwenyewe. Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Niko mzima.
Niko mzima.
Kwa sababu ulikufa kwa damu yangu.
Kwa sababu umekufa kwa damu yangu.
Ulikufa kwa ajili yangu.
Umekufa kwa ajili yangu.
Kwa damu yako takatifu.
Kwa damu yako takatifu.
Mimi niko huru.
Mimi niko huru.
Kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa kwako sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyotesa koo lako kwa miaka yote, kwa jina la Yesu nabatilisha operation sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana afanye operation sasa. Afungue koo lako. Afungue njia zote zilizoziba. Kwa jina la Yesu. Hakuna kutumia mirija tena. Hakuna kupumua kwa shida tena. Hakuna kushindwa kumeza kwa shida tena. Kwa jina la Yesu, Bwana anakomesha mateso hayo leo na hayatarudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Mateso yako hayatarudi tena.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.